Tuko katika kipindi cha kampeni ya msamaha wa usalimishaji haramu wa silaha, usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari. Mpango huu upo kisheria kwa mujibu wa kifungu cha 64 cha sheria ya udhibiti wa silaha na risasi ya mwaka 2015. Inaeleza kwamba waziri wa mambo ya ndani ya nchi anaweza akatangaza msamaha kwa wamiliki wa silaha kinyume cha sheria kuzisalimisha silaha hizo kwa kuzingatia masharti yatakayokuwa kwenye tangazo. Kwa mwaka huu serikali pia imetoa msamaha kupitia tangazo la serikali namba 783 la tarehe 30 mwezi wa 8 2024 kiwataka wananchi wanaomiliki silaha kinyume cha sheria kusalimisha silaha zao kwa hiari kuanzia tarehe 1 Septemba hadi tarehe 31 Oktoba mwaka 2024. Mpaka ninavyoongea sasa zimebaki siku 6 muda wa msamaha kuisha, ambapo kupitia vyombo vya habari tunaendelea kuwahamasisha wananchi watumie fursa hii ambayo imetolewa na serikali kusalimisha silaha haramu zinazomilikiwa kinyume cha sheria. Na endapo una taarifa kwamba kuna ndugu yoyote, ndugu yako unamfahamu, ambaye ungependa apate taarifa hizi na pengine aweze kutumia fursa hii, basi tusisite kujulishana, tusisite kuwajulisha Watanzania. Haipendezi unakuta kwamba mtu anakuja kukamatwa na kuchukulia hatua za kisheria, kumbe angetumia fursa hii basi mkondo wa sheria usingemkumba. Kwa hiyo ndiyo maana tunahamasisha wananchi waweze kuzisalimisha silaha haramu. Silaha hizo ni pamoja na pistol, shotguns, rifles, silaha ambazo zimetengenezwa kienyeji ambazo zinaitwa magobole, lakini pia silaha zile za kivita, submachine guns. Lakini pia endapo kama kuna wananchi wanaomiliki risasi kinyume cha sheria, ni muda pia kutumia kipindi hiki kusalimisha risasi hizo ambazo zinamilikiwa kinyume cha sheria. Na pia kwa wamiliki au raia wote wanaomiliki fataki au kitu chochote kinachofanana na silaha, ikiwa ni pamoja na silaha bandia ambazo kimsingi zimekuwa zikitumika katika kutenda uhalifu, ni kipindi cha kusalimisha silaha hizo. Mwanzoni wakati zoezi hili linaanza, wananchi walikuwa na hofu kwamba hivi tukienda katika kituo cha polisi hatuwezi kuchukulia hatua, lakini wale ambao wametumia fursa hiyo wameamini kabisa kwamba kumbe serikali hakika imeweza kutoa msamaha huu wa kusalimisha silaha haramu. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi ambao wanamiliki silaha isivyo halali, lakini wamekuwa na wasiwasi kwamba pengine huu msamaha haujatangazwa kweli au hakuna kusamehewa, labda wangechukuliwa hatua, kwamba niwaondolee wasiwasi, serikali imetoa msamaha kweli kweli na hakuna mtu ambaye atachukuliwa hatua ya kisheria endapo atasalimisha silaha haramu katika kipindi hiki cha msamaha. Kwa hiyo mwisho wa kipindi hiki cha msamaha ni tarehe 31 Oktoba 2024. Na baada ya kipindi hiki cha msamaha, jeshi la polisi litaendesha msako nchi nzima ili kuwabaini wale wote wanaomiliki silaha kinyume cha sheria. Na kama tunavyofahamu, kwa mujibu wa sheria ya udhibiti wa silaha na risasi ya mwaka 2015 kupitia kifungu cha 60 kimeweka wazi kabisa adhabu ambayo mtu anaweza akapewa na mahakama endapo atapatikana na hatia ya kumiliki silaha au risasi kinyume cha sheria, ambayo ni kifungo cha miaka 15 kisichozidi miaka 15 jela au faini isiyozidi milioni 10 au vyote kwa pamoja. Sasa katika kipindi cha mwaka 2021 jumla ya silaha 228 zilisalimishwa, na katika kipindi cha mwaka 2022 Jumla ya silaha 1220 zilisalimishwa. Lakini kwa mwaka jana, yani mwaka 2023, jumla ya silaha 337 na pamoja na risasi 660 ziliweza kusalimishwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba watu wamekuwa wakiitikia, watu wamekuwa wakihamasika. Kwa hiyo kwa mwaka huu takwimu zitakapokuwa tayari tutaziwasilisha kwa uongozi wa juu ili waweze kutangaza rasmi kwamba mwitikio ukoje. Kwa Tanzania tatizo sio kubwa kama ambavyo watu wanalifikiri, na ndio maana sisi hatusubiri tatizo mpaka liwe kubwa, mpaka unakuta kwamba mtu anatumia silaha katika kutenda uhalifu. Na ndio maana tunahamasisha kupitia kampeni hii watu ambao wanadhani wanamiliki silaha isivyo halali wazisalimishe, kwa sababu sisi vyombo vya usalama tusipofanya hivyo, mwisho wa siku silaha hizo zinaweza zikawashawishi wakazitumia katika kutenda uhalifu. Kwa hiyo hatutaki tufike huko. Na niseme tu kwamba kwa wale ambao wanamiliki kihalali, wanaomiliki kihalali, ambao wamekuwa wanakiuka taratibu za umiliki, tumekuwa tukichukua hatua za kuwafutia vibali sambamba na kuwafikisha mbele ya mkondo wa sheria kwa ajili ya kujibu tuhuma zinazowakabili. Niseme tu kwamba kwa mujibu wa kifungu cha 26 cha sheria ya udhibiti wa silaha na sasa mwaka 2015 inaeleza ni wakati gani mmiliki anaweza akapoteza sifa za kumiliki silaha, na ndio maana tumekuwa tukichukua hatua. Kwa hiyo mtu anapopewa kibali sio msaafu kwamba mimi nimemilikishwa kibali, kwa hiyo hata kama ninajimisbehave, kama ninakwenda kinyume na maadili, basi siwezi kuchukuliwa hatua yoyote. Hapana, sheria imeweka wazi kabisa kwamba mtu yoyote anayemiliki silaha na endapo atakiuka taratibu za umiliki, basi achukuliwe hatua za kisheria, na tumekuwa tukifanya hivyo. Niseme tu kwamba katika sheria ya udhibiti wa silaha ya mwaka 2015 kuna makosa mbalimbali yametajwa mle. Kwa hiyo mojawapo miongoni mwa makosa kama vile nilivyotaja awali, kumiliki silaha kinyume cha sheria, kumiliki risasi kinyume cha sheria, kumiliki idadi kubwa ya risasi zaidi ya ile ambayo imeainishwa katika leseni, lakini kushindwa kuhifadhi silaha yako katika sehemu salama unayoimiliki kihalali ni kosa la jinai. Kwa hiyo mmiliki yoyote ambaye atashindwa kuihifadhi silaha yake katika sehemu salama kiasi kwamba na kutengeneza mazingira ya silaha hiyo kuangukia katika mikono ya mtu asiyehusika, atakuwa ametenda kosa. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni kosa la jinai kwa mmiliki yoyote wa silaha anayeshindwa kuitunza silaha yake katika sehemu salama au kushindwa kuchukua tahadhari ya kuhifadhi silaha yake katika sehemu salama na hivyo kusababisha silaha hiyo kuangukia katika mikono ya watu wasiohusika.